Ni katika gazeti hili la Wamachinga ukurasa wake wa tatu, huku shilingi bilioni 81 hakujenga bandari ya kisasa Mbamba Bay. Ukurasa wa tatu gazeti la Wamachinga litakujuza kuhusiana na taarifa hiyo, na katika habari picha ikimwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akimwapisha ndugu Nenelwa Joyce Mwihambi akuwa jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania kwenye hafla fupi ya uapisho iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Niachane na gazeti la Wamachinga kisha tuweze kuliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari iliyopewa kipaumbele kulinadi gazeti hilo, Rais Dr. Samia ataka ubunifu viwanja vya ndege, aagiza watalii wahudumiwe haraka viwanjani. Ukurasa wa 8 gazeti la Habari Leo litakujuza kwa kina. Mchengerwa asema mgogoro wa Big Fish wananchi uishe, ni ukurasa wa 7 katika gazeti hili la Habari Leo. Lakini Mbeya wapokea tani 60,000 mbolea ya ruzuku, ni ukurasa wa 15 katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Jenista asema MSD heshusheni gharama za dawa, ukurasa wa pili utafahamu ndani wa taarifa hii. Meya wa zamani Ubungo kortini, taarifa za uongo, ni ukurasa wa 7 gazeti la Habari Leo, huku UDSM yaja na mitaala mipya 18. Ndani ya gazeti la Habari Leo utafahamu pia kuhusiana na taarifa hiyo. CCM yataka diplomasia yenye tija kiuchumi, ni ukurasa wa 7. Lakini Tanzania yang'ara usalama mitandaoni, Tanzania yang'ara usalama mtandaoni, ukurasa wa pili ya gazeti hili la Habari Leo litakujuza. Biteko atoa agizo umeme wa mafuta, aweka jiwe la msingi mradi wa bilioni 388 Kigoma. Ukurasa wa 7 utafahamu ndani wa taarifa hii. Lakini katika habari picha ikimwonyesha jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania Nenelwa Mwihambi na katibu wa bunge Baraka Ildefonse wakiwa kwenye hafla ya uapisho iliyofanyika Ikulu ya Dar es Salaam huko Ikulu Dar es Salaam. Na wakati huu tuweze sasa kuangazia katika kurasa za nyuma katika habari zile za michezo pamoja na burudani.